Hadi katika kaunti ya Mombasa, ambapo kama njia mojawapo za kukabili matatizo ya matumizi ya dawa za kulevya, mimba za utotoni na magenge katika mitaa ya mabanda mjini Mombasa, vijana wamepewa mafunzo ya mapambo pamoja na ulinzi wa kibinafsi ili kuwawezesha kujipa kipato na kukimu mahitaji yao ya kila siku. Wakizungumza wakati wa hafla ya kutoa vyeti rasmi kwa vijana walionufaika kwa mafunzo hayo, washikadau katika jamii wakiongozwa na wakfu wa Shosaha pamoja na akina mama wajane wametoa wito kwa serikali na wadau wengine kuwekeza zaidi katika uwezeshaji wa vijana. Wakati huo huo, wazazi na walezi wameshauriwa kuripoti mapema visa vya unyanyasaji ili kuhakikisha kwamba waathiriwa wanapata haki na ulinzi unaohitajika. Aidha, katika jitihada za kupunguza mzigo wa kiuchumi kwa wazazi, wanafunzi kutoka familia zisizojiweza walipokezwa sare za shule na vitabu, hatua ambayo inayolenga kuimarisha upatikanaji wa elimu katika mazingira magumu ya kiuchumi.
Kama vile Kadzandani chairlady wenu.
Na kupitia hayo mafunzo naweza fungua biashara yangu pia, nikafundisha watu huku nje, na mafunzo hayo pia yamenifanya nini? Yameniepusha na mambo mengi sana. Kuna ndoa za mapema pia, nataka pia nikuwe independent woman huku nje.
Whereby we can recruit those lost youths from the streets tuwalete at least wafanye some kind of part-time works zenye zitawatoa against those crimes and the other, hizo vitu zenye zinawapotosha.
Leo hii tunaenda kubaki tukitabasamu na watoto pia wanaenda kufurahia. Manake ukipata bag leo hii, bag inagharimu pesa kubwa, na labda sio mtoto peke yake ndio uko naye kwa nyumba.
Hii kitu nimeona inasaidia watoto kwa njia tofauti tofauti. Kama vile mimba za mapema. Mimi nikiwa mmoja wao niliweza kupata mimba nikiwa 13 years. Ha? So nilikaa chini nikaona hii miradi nikianza itasaidia wale watoto pia wasikuwe victim kama mimi. So inawasaidia upande wa mimba mapema na inawasaidia pia wasiingie kule mtaani wakaingia kwa mambo za drugs.
Situation kwa ground saizi iko very difficult. Unapata wazazi wengi hawana karo na hawana pesa ya kutosha kusupport watoto wao kwenye education, so unapata wanataabika kuweza kununua hivi vitu.
Hakikisha ya kwamba watoto wetu wamelelewa vizuri, wameangaliwa na wamechunguzwa vizuri, sababu saa zingine pia watoto ni watoto tu, unamwongoza huku ashatoroka kule.
Na tukiachana na hayo.